Asia, kumbe kitu ni serious. Nimekuja kukutana na Ommy Dimpoz sasa kwa mara yangu ya kwanza toka nimeambiwa anaumwa, toka nimepata taarifa anaumwa, maana toka tunawasiliana, yuko Mombasa, yuko wapi, ananiambia anaendelea vizuri. Ase, issue ni serious kusema ukweli. Nitakaa naye kidogo baadaye kwa ajili ya mahojiano na Amplifier ya Clouds FM. Kwa hiyo leo watu wakisikiza kuanzia saa 1 usiku nitakuwa na Ommy Dimpoz. Ukweli ni kwamba anaumwa kweli, na kitu kikubwa ambacho nimekigundua kwake ni kwamba amepungua sana, amepungua sana. Na jana nilikuwa nazungumza naye ni kama kilo zaidi ya 10 na zimempungua, amekonda. Ukimwona unaona ni Ommy Dimpoz, lakini amepungua kusema ukweli. Haya ambayo mengine yamemsibu mpaka kupelekea hapo. Mkurugenzi wa Rockstar Africa 7 Mosha alisema kwamba ilikuwa ni swala la sehemu ya kupitishia chakula ndio imeleta tatizo. Sasa Ommy Dimpoz leo, kwa sababu tutakaa naye na hakika ataongea vizuri sana kwenye Amplifier baadaye kutueleza kila kitu. Kwa sasa ni asia, kumbe kitu ni serious. Nimekuja kukutana na Ommy Dimpoz sasa kwa mara yangu ya kwanza toka nimeambiwa anaumwa, toka nimepata taarifa anaumwa, maana toka tunawasiliana, yuko Mombasa, yuko wapi, ananiambia anaendelea vizuri. Ase, issue ni serious kusema ukweli. Nitakaa naye kidogo baadaye kwa ajili ya mahojiano na Amplifier ya Clouds FM. Kwa hiyo leo watu wakisikiza kuanzia saa 1 usiku nitakuwa na Ommy Dimpoz. Ukweli ni kwamba anaumwa kweli, na kitu kikubwa ambacho nimekigundua kwake ni kwamba amepungua sana, amepungua sana. Na jana nilikuwa nazungumza naye ni kama kilo zaidi ya 10 na zimempungua, amekonda. Ukimwona unaona ni Ommy Dimpoz, lakini amepungua kusema ukweli. Haya ambayo mengine yamemsibu mpaka kupelekea hapo. Mkurugenzi wa Rockstar Africa 7 Mosha alisema